Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku mbaya kwa Watanzania wote ni siku ya leo, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo kiongozi mashuhuri na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, hapa tukienda kumwongelea Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Basi siku ya leo aliweza kupumzishwa katika makazi ya milele. Yaani tukiongelea kupumzishwa katika makazi ya milele, basi siku ya leo aliweza kuzikwa kule katika mkoa wa Geita katika eneo la Chato, ambapo ndipo alipoomba akifariki basi azikwe. Na siku ya leo tumeshuhudia hafla hizo za kumzika kiongozi huyo, basi zimeweza kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Mama Samia Hassan Suluhu, bila kusahau viongozi wengine mashuhuri kama mkuu wa majeshi nchini Tanzania, bila kusahau baadhi ya viongozi wa upinzani. Siku ya leo tumeweza kuwashuhudia waliweza kuhudhuria msiba huo, na wasanii vile vile tumeweza kushuhudia wameweza kuhudhuria msiba huo, ambapo tumeweza kushuhudia wasanii wameweza kuongozwa na Diamond Platnumz, bila kusahau wakina Wema Sepetu waigizaji hawa, bila kusahau watu wengi nchini mashuhuri wameweza kuhudhuria msiba huu. Lakini ni msiba ambao kila mtu kwa namna moja ama nyingine ameweza kuguswa, kwa sababu ukiangalia kiongozi John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa akitaka maendeleo na alikuwa ni mtetezi wa wanyonge na kila mtu basi alikuwa anampenda. Ndio maana msiba huu umeweza kuitikisa nchi ya Tanzania kwa ujumla. Kila kukicha na kila msiba huu ulipokuwa ukikatiza, basi ilikuwa ni vilio, kwa sababu tulishuhudia msiba ulianzia Dar es Salaam kisha ukaelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, na baada ya hapo ukaelekea Zanzibari, na baada ya Zanzibari basi msiba huu uliweza kuelekea Mwanza, na baada ya hapo ukaingia Geita, kisha ukaingia Chato, ndipo kiongozi huyo alipozikwa siku ya leo. Cha msingi tu tunamwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu Mama Janet Magufuli ambaye ni mke wa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli na watoto wake ambao marehemu aliweza kuacha. Fahamu, baada ya msiba kumalizika tumeona watu wengi wameweza kuguswa na msiba huu. Kabla tujaendelea mbali, kama umemkubali sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, gonga like hapo chini, kisha tuambie kwa upande wako wewe utamkumbuka kwa lipi, kwa sababu kila mtu anamkumbuka kwa mema aliyoyafanya. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, ulikuwa ukimkubali kiongozi huyu shupavu kwa asilimia ngapi? Tumeweza kushuhudia baada ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuzikwa, basi kila mtu ameweza kutoa maneno yake na jinsi anavyomkumbuka Dr. John Pombe Magufuli. Tumewashuhudia wasanii kwa upande wake wameweza kumtakia apumzike na Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi baada ya siku ya leo kumzika kule Chato. Sasa wanavyoambiwa kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na tajiri namba 17 barani Afrika Mohamed Dewji ama Mo Dewji, kwa upande wake ameweza kuandika maneno yanayosema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: "Kwa heri shujaa wa Afrika, pumzika kwa amani Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alizaliwa tarehe 29 Oktoba 1959 na aliweza kufariki March 17, 2021 akiwa na umri wa miaka 61. Baada ya hapo kiongozi huyu akaandika hivi: "Pumzika kwa amani rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wiki imedhihirisha upendo wetu kwako, poleni wa Tanzania wenzangu." Haya ni maneno ya tajiri Mo Dewji baada ya kifo cha Dr. John Pombe Magufuli na baada ya kupumzishwa. Lakini kupitia kwa moja ya viongozi wa sasa serikalini, Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa upande wake ameweza kuwashukuru watu wote, viongozi wastaafu, viongozi wa nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, jumuiya na kidiplomasia na vyombo vya habari, wasanii na kila aliyekuwa nao bega kwa bega katika msiba huu. Wakati huu ni mgumu kwa taifa, na ameweza kuwashukuru sana na ameweza kusema kwamba wapokee shukrani za dhati na waendelea kuiombea roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ipumzike kwa amani na Mungu Aendelee kulifariji familia yake. Hayo ni maneno ya moja ya viongozi ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini haikuishia hapo, tumeshuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya leo kimeweza kutoa neno kuhusiana na msiba huu, ambapo tunafahamu chama hiki kinaundwa na viongozi mashuhuri kama Tundu Lissu, bila kumsahau Freeman Aikaeli Mbowe, na kwa upande wao nao wameweza kusema safari ya Magufuli duniani inaisha hapa, safari njema huko uendako, pumzika kwa amani kiongozi wetu. Haya ni maneno mazito kutoka katika chama cha Chadema. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kushuhudia watu wengine mashuhuri kama wasanii wao pia nao wameweza kutoa maneno mazito kuhusiana na msiba huu ambao umeweza kuligusa taifa kwa ujumla. Vile vile tumeweza kumshuhudia mmoja wa wasanii anayefahamika kwa jina la Gigy Money, Gigi Mikiki. Kwa upande wake siku ya leo alishindwa kuhudhuria msiba huu na ameweza kutoa maneno kuhusiana na msiba huu. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi Gigy Money: mwanao naumia, siwezi kukuimbia nyimbo ya kuomboleza na kukuenzi, siwezi kushiriki kwenye jambo lolote kama msanii, sipo hata Chato. Mwanao naumia sana kwamba hata vocha ya kingamuzi sina, ila ulituachia TBC ya taifa, ndio naangalia msiba huu mzito wa taifa letu. Baba, baba pia watoto wako tunakukumbuka sana, pumzika kwa amani. Asante wasanii wenzangu mliotamani nishiriki, lakini sababu zilizo nje ya uwezo wangu sijaweza. Rest in peace baba. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Gigy Money kuhusiana na msiba huu, ambapo kwa upande wake ameshindwa kuhudhuria na ameweza kuwashukuru kwa wale wote ambao kumuunga mkono katika suala la kwenda Chato. Dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako wewe, msiba huu umekugusa ukiwa mkoa gani? Na tuambie kwa upande wako wewe unamkumbuka vipi Magufuli? Tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na Mufti niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania.